Kwao, unaona ile ni tofauti na wengine watu.
Mm, yeah.
Ukafika kwenye nyingine country watakwambia music ya kwanza ni Niger. Mimi sisi kwetu watakwambia ah, si hata tunawakubali wa Niger wanafaa vizuri, wanaenda kwenye dunia nzima, mimi sisi tutakwambia tu yetu inawapita. Unaona, ile ndio Mkongomani.
Mm.
Mkongomani anakubali sana music yake na ni power nadhani, yeah.
Okay. Namna hiyo hapo. E bwana, ukimwoji mtangazaji ujue kabisa kwamba kuna uwezekano unaweza usiongee kabisa. Lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu anatupa maelezo ambayo tulikuwa tunatamani kuyasikia kuhusiana na muziki ama industry ya Kongo na vitu vingine kama hivi hapo.
Yes.
Lakini pia kitu kingine ambacho nilikuwa natamani kukifahamu kwa Tanzania, unajua muziki wetu umeenda sana, unafanya vizuri worldwide, tunaenda vizuri Afrika Mashariki.
Yeah.
Kwa wasanii kutoka Tanzania ni wakina nani ambao wanafanya vizuri Kongo? Yaani ukipita labda utaweza kusikia kazi zao zikichezwa na kadhalika.
Kwa ukweli kabisa, hizi siku music ya Tanzania inaingia Kongo.
Mm. Mm.
Zamani Kongo ni kubwa sana, Kongo ni kubwa sana na Kongo iko kama wanaita continent vipi, iko kama ni country kubwa kabisa.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa kushoto wanaita nini? East ya Kongo wanaongea Swahili.
Mhm. Oh.
East ya Kongo ni kule Magoma, Bukavu, Maniema, kule wanaongea Swahili.
Mm.
Sio Swahili kama ya Tanzania, me ni Swahili kama mimi naongea hapa.
Mm.
Asili wale Wakongomani wanaongea Swahili walikuwa tangu zamani wakisikia muziki wa Tanzania. Me wale Wakongomani wanaongea Lingala, wale wenye iko Kinshasa, Bakongo, Bandundu, kule fasi nyingine ya Kongo, wale walikuwa wasikii kabisa muziki ya Tanzania.
Mm.
Lakini kwa sasa ma collaboration imefanyika mingi kati ya wasanii wa Kongo na wa Tanzania. Diamond ameshirikisha mara pili Koffi Olomide kwenye Sounds, ameimba na Innoss'B, ameimba na Fally Ipupa.
Mhm.
Ile naacha Kongo nzima inamsikia kwa sasa.
Mm.
Na kuna wengine wasanii wenye wanajitahidi kama Rayvanny usikusikilika.
Mhm.
Rayvanny pia anasikilika sana Kongo na anapendwa na mashabiki mingi, na alifanya show Goma mwaka inapita.
Mm. Mm.
Ndio kulikuwa kama shida fulani ilikuwa ya organization, me alikuwa kama fanya show stadium na anapendwa na alipata watu wa kukia muletea wa fans wake wa Kongo. Na Diamond ni wa kwanza mwanasikilika sana, Rayvanny anasikilika sana pia Kongo, Harmonize pia.
Mm. Mm.
Na sasa wasichana wanapenda nani huyu Jay Melody.
Zuchu.
No, hapana Zuchu.
Ah.
Jay Melody wasichana wanamtaka.
Eh.
Yeah, wasichana wa East ya Kongo wanamtaka Jay Melody.
Mama.
Na mwingine msanii mwenye anajitahidi kusikilikana Kongo ni wa Tanzania.
Mm.
Tunapaswa sema ni Christian Bella. Mais ule ni wetu sisi, unaona?
Mm. Ila ni wetu.
Christian ni wetu sisi.
Ah, na ni wetu pia.
Ah, ni wetu.
E, tunawapa nusu na mnatuachia nusu.
Nyinyi tuliwalazima tu. Tuliwalazima Christian Bella ni wetu. Donc Christian Bella pia anapendwa na ni msanii mkubwa, ni wetu mwenye anafanya vizuri Tanzania na tunampenda.
Eh.
Kwa sasa vijana wanaanza fata wengine wasanii kama Mario.
Mm.
Kwa sasa kabisa mimi napaswa sema kimuziki wa Tanzania inaanza enda.
Mm.
Inaanza enda meshida Kongo. Watu wenye hawasikii Kiswahili, hawaelewi sana muziki ya Swahili.
Hawaelewi.
Mais Wakongomani wanaongea Kiswahili, wanapenda muziki ya Tanzania sana na ina hit kabisa.
Mm. Mambo ya Kongo hayo jamani. Mimi sina mengi sana na Francine, lakini nafikiri tutakuwa tumepata kidogo picha halisi ya kile ambacho kipo kwenye industry ya muziki Kongo, lakini pia wasanii wetu ambao labda wanafanya vizuri kwa upande wa Kongo and vitu ni vingi, ila ni kitu gani ambacho wewe in general unakipenda kwa industry ya muziki Tanzania?
Yes. Kwa ukweli kabisa yenye mimi napenda kwenye industry ya Tanzania ni hiyo branding.
Okay.
Wasanii wanaishi ki star. Unaona, wanaishi kistar, na ingine mimi napenda wanachia hela kwenye Kwenye ma video zao, kwenye wakishoot ma clip wanatia hela, unaona ma clip zao iko safi kabisa, nzuri.
Okay. Mhm. Nzuri, yeah.
Na hiyo ni fasi kabisa mimi napaswa itika Kitanzania inatushinda kwenye maclip nzuri sana. Donc wanajitahidi kufanya kazi nzuri, kufanya mavideo safi kabisa. Na hiyo ni moja vitu kabisa yenye sisi Wakongomani tunaheshimu Tanzania, tunaheshimu Tanzania kwa sababu na Tanzania na mafasi nzuri ya kushutia hii Manzanzibar.
Nakosa.
En tout cas kitu mimi nakubali sana ni ile branding ya wasanii wa Tanzania na quality ya mavideo zao iko juu kabisa, iko juu. Na wana kwa sasa wana maview mingi, wana kabisa. Tanzania inakamata power kwenye YouTube. Hiyo tunapaswa kubali, ina power Watanzania sio wengi sana me wana support wasanii wao kwenye YouTube. Ninawapatia heshima Afrika nzima.
Okay.
Hiyo kabisa wanatuzidi kabisa. Hiyo tunaitika ile tukufanya ma clip nzuri.
Okay. Mashallah. E bana, mimi sijui Kifaransa, lakini Francine hapa anaongea Kifaransa. Sasa Francine, nataka uongee kwa Kifaransa.
Yeah. Yes.
Uwaambie watu waendelee kuifuatilia Jembe FM.
Yes, avec plaisir.
Waendelee kuifuatilia Jembe FM kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kwenye radio.
La famille, cher public de la République démocratique du Congo, mon peuple. En tout cas, je vous recommande de suivre de près Jembe.